Assalamu alaikum. Asante sana ndugu wasikilizaji, leo nimeleteni makala hii fupi, makala iliyokuwa bora. Kama inavyojulikana, Tanzania ni nchi ambayo inapakana na Kenya. Tanzania rais wake ni Dr. John Pombe Magufuli na Kenya ni Kenyatta. Hawa ni marais ambao wana ushirikiano mkubwa sana. Tanzania wana bandari iliyokuwa nzuri, lakini Kenya nao pia wana bandari nzuri ambao wanajivunia. Je, tukitazama katika miji Bongo, je, tukitazama katika airport Tanzania wanayo hiyo na wengine wanayo hiyo hiyo. Kenya nao wanajivunia na airport yao nzuri iliyokuwa bora sana. Tanzania wanajivunia na kisiwa cha Zanzibar ambacho ndo kisiwa kilichokuwa kizuri na chenye kupendeza zaidi. Angalikuwa Kenya nao wanajivunia na kisiwa cha Mombasa. Na katika usafiri basi Tanzania nao wanajivunia sana katika reli, katika jeshi na vitu mbalimbali. Kenya pia wanajivunia na jeshi. Watanzania ni watu wakarimu na wenye ubora zaidi, lakini hivyo hivyo pia Wakenya wako hivyo hivyo. Wanawake wazuri wanapatikana Tanzania, warembo, lakini Kenya tu pia inapatikana hivyo hivyo. Tukizungumzia sasa katika treni za kisasa za umeme Tanzania zinapatikana kwa wingi na Kenya pia hivyo hivyo pia zinapatikana. Basi katika ushindani, basi hapa ni ushindani ule mkubwa sasa. Tanzania nao wanajivunia na ndege kubwa nyingi ambazo kwa sasa ndo zinaifanya Tanzania iwe ni nchi bora na iwe ni nchi ya utajiri yenye kunawiri zaidi. Lakini Kenya pia vile vile basi wanajivunia kwa ndege zao nyingi ambazo basi wanazitumia kwa ajili ya kusafirisha wageni tofauti tofauti. Huo ndo mwisho wa makala yangu. Asanteni kwa kunisikiliza. Naitwa Musså Vån MçStar. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Asanteni sana.
Let it die now.